Hello, habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret. Niliwamisi sana, nilikuwa nawekea short short video. Sasa leo nimepata muda nikasema leo lazima niwawekee darasa na nitaweka madarasa walau hata mawili matatu. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza hapa maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele bonyeza, itakusaidia kupata taarifa kwa haraka sana. Yaani nikiweka kipindi chochote tu ama darasa lote, basi utapata taarifa kwa haraka sana. Nikukaribisha sana wewe mgeni, ujisikie huko nyumbani. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali ya kiroho na vitu vingine vyovyote ambavyo unajua kabisa vitaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Lakini kwenye masuala ya kiroho inatakiwa uelewe kile ambacho unajifunza, sio kufanya ile kwamba kwa kubahatisha tu. Kwa hiyo tunatumia vitu vile ambavyo vimetuzunguka tu kwenye ulimwengu na ni maisha yetu. Mfano kama hizi rangi utazitumia tu kwa sababu hizi rangi ni maisha yetu. Ndio maana unaambiwa kwamba rangi huwa zina maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo jinsi unavyoona huo muundo uliotengenezwa hizo rangi, basi hiyo tuseme kwamba ni ilizi moja nzuri sana kama utaitumia aidha kwa kuivaa popote pale, iwe kwenye shingo yako, iwe kwenye mkono wako kama bangili. Utaona hapa kuna hii bangili ambayo ina kama ilizi nyingine ambayo inaitwa bauni mkono wa Hamza. Huo nitaelezea siku nyingine, lakini hapa ninazungumzia ki evil eye. Unaona hii bangili ukiivaa inakuwa na evil eye. Utaona hizi bangili, nadhani ulishaona watu wamezivaa. Ehe, pia picha ulishaona watu wamebandika. Kuna zingine kama hizo utaona mtu kavaa jicho pete ama kavaa bangili. Maana yake kubwa inazuia kijicho ama inazuia husda. Watu waliotumia hii rangi, yani watu waliotumia hili jicho wanajua nguvu yake jinsi linavyofanya kazi. Unapotumia, kwanza kabisa inakusaidia kuleta ujasiri. Inakusaidia sana kuleta ujasiri kwenye maisha yako, lakini sio tu kwenye maisha yako wewe mwenyewe, hata kama kwenye biashara yako utaweka, basi italeta ujasiri. Unaweka upande ule ambao watu wanafesi. Hivyo hata mazingira yako ya nyumbani pia kutakuwa kuna ulinzi mkubwa na kutakuwa kuna uimara mkubwa. Mtu anapokuwa anakufanyia ubaya ama mtu anapokuwa anakufikiria ubaya, unakuja kugonga katika hilo jicho, unarudisha kwa yule mhusika. Yani yule mhusika aliye ambaye kama anakufikiria fikiria vitu vya ajabu ama anawazawaza vitu vya ajabu ajabu ama anapanga kabisa kufanya vitu vibaya, vinagonga hapo, vinarudi kwa yule mhusika ambaye anafikiria hivyo. Kwa hiyo hiyo huwa inasaidia kurudisha haraka sana unapotumia, inasaidia kurudisha haraka kwa yule mhusika ambaye anakusudia kukufanyia kitu chochote kile kibaya. Ijapokuwa ulimwengu huo unafanya hicho kitu pia, lakini unapojiboost zaidi inakuwa yani ulimwengu pia unakuwa unakuelewa ni kitu gani ambacho unakitaka kwa wakati huu haraka haraka. Ehe, unavuta ile energy ya kurudisha. Na kitu kingine, hii itakusaidia kuconnect na watu wazuri. Kuna wale watu ambao waga wanalalamika, oh, mimi sijui nikienda sehemu nakutana na watu wale wale wabaya wananiumiza sijui nini nini. Ukivaa hii, mtu mbaya atakaa mbali na wewe, atakukimbia, hata kusogelea. Ukianza kutumia hata kama una marafiki ambao wana vijicho, wataanza kukaa mbali na wewe, hawatotaka mazoea na wewe hata siku moja. Kwa hiyo inatakiwa ujitahidi sana kutumia hili jicho.